Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na yale maboresho ambayo yanaendelea kufanywa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe Simba wanajiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kuelekea katika msimu ambao Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa, basi wanahitaji kuwa na kikosi imara, kikosi ambacho kwa upande mwingine kitaweza kuleta ushindani kwa zile mechi ambazo watakwenda kushiriki. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha siku ya leo wanaendelea na maboresho, ambapo kwa upande mwingine Simba mpaka sasa tunavyoongea tunaona kuna baadhi ya wachezaji wameweza kusajiliwa wakiwa ni wazawa na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo Simba kinachoendelea kwa sasa, kuna wale wachezaji ambao wengine walisajiliwa, basi kwa upande mwingine wanakwenda kutambulishwa, na kuna wale wachezaji ambao wanavunjiwa mikataba, basi kwa upande mwingine moja kwa moja taarifa zao zinaendelea kutolewa. Mpaka sasa tunavyoongea, wachezaji ambao Simba wameweza kuachana nao kwa kumaliza mikataba yao ni Saido Ntibazonkiza, Kennedy Juma, Clatous Chota Chama Triple C, Shabani Idi Chilunda. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba na Simba ameweza kuachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina ni Sadio Kanouté aka Putini, ambapo Putini taarifa yake imeweza kutolewa hapo siku ya jana na Simba waliweza kutangaza rasmi kuachana naye, lakini kuna wale wachezaji wengine ambao kwa upande mwingine wameweza kuuzwa. Ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane ambaye Simba waliweza kumuuza, lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone Simba waliweza kumvunjia mkataba kwa sababu mchezaji huyo hakuweza kukizi kile ambacho alikisaini katika mkataba wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba wameweza kusema kwamba siku ya leo wanaendelea kufanya maboresho ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo kuna nyota wengine wamevunjiwa mikataba na kikosi cha Simba siku ya leo watakwenda kufahamika. Fahamu nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kumvunjia mkataba na taarifa yake huenda ikatolewa siku ya leo ni mchezaji Will Essomba Onana. Somba Onana ni mchezaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo nyota huyu alisajiliwa katika lile dirisha kubwa la usajili na watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwa MVP huyu wa Rwanda, ambapo alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Rayon Sports. Za ndani kabisa ni kwamba Simba wameamua kuuthitisha mkataba wake, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu anaelekea Afrika Kusini, ambapo kule ndipo ambapo ameweza kupata ofa kibao za kusajiliwa. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa upande mwingine Essomba Onana anaondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Nyota wa pili ambaye Simba wanakwenda kuitoa taarifa yake ni mchezaji Aubin Kramo Kouame. Aubin Kramo ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akiwa ni MVP katika ligi kuu ya pale Ivory Coast msimu wa mwaka 2023 2022, lakini nyota huyu majeraha ndiyo ambayo amemfanya kuto kucheza ndani ya kikosi cha Simba, na Simba wameweza kukubalia naye kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo huenda taarifa yake ikatolewa siku ya leo. Lakini nyota watatu ambaye Simba ameweza kuachana naye ni Pa Omar Jobe, mshambuliaji ambaye ameleta kizaazaa katika mitandao ya kijamii huko ndani ya klabu ya soka Simba, kwa sababu ukiangalia ni mshambuliaji ambaye watu wengi waliona usajili wake kama Simba wamepigwa mashabiki, kwa sababu mchezaji huyo hakuweza kukifanya kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wakikitarajia. Kwa ndio hivyo Pa Omar Jobe wakati anajiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili, na kwa upande mwingine ameitumikia Simba nusu msimu tu. Kwa hiyo mwaka wake mmoja na nusu ambao umesalia, Simba wameweza kufanikiwa kuvunja mkataba wake. Kwa ndio hivyo Pa Omar Jobe naye pia ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa nyota wa mwisho ni Babacar Sarr, kiungo huyu kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo Babacar Sarr ni mchezaji ambaye Simba walimsajili katika dirisha dogo la usajili, naye pia alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Simba, lakini ndio hivyo Simba wameweza kukubaliana naye kuweza kuhakikisha kwamba wanauvunja mkataba wake. Kwa hiyo ndio hivyo Babacar Sarr naye ni miongoni mwa nyota ambao wanakwenda kupewa thank you, kama si leo basi siku zinazofuatia hapo mbele. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao inasadikika kwamba wamesajiliwa na taarifa zao za usajili zitakwenda kutolewa ni mchezaji Awesu Awesu ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya KMC. Kwa hiyo huenda Simba wakaitoa taarifa yake siku ya leo kwamba wamemsajili mashine hiyo, lakini bila kusahau Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na klabu ya AS Vita ili kuweza kumsajili Elie Mpanzu, winga mshambuliaji huyo hatari kweli kweli. Lakini Simba vile vile Wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Azam ili kumsajili Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Kwa hiyo tunaona huenda taarifa zao kama zimekamilika zikatolewa siku ya leo. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri katika klabu ya soka ya Simba siku ya leo.